Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu kote duniani. Jioni ya leo tutaongelea upande wa kushughulika na adui wa maisha yako ambayo tumesema ni shetani. Mstari tunaosoma leo unatupa kazi ya kufanya, na kazi hiyo ni kazi ya upinzani. Kwa leo wote tuliokuja kanisani ni wa chama cha upinzani. Mwambie jirani yako, karibu mwanachama mwenzangu, chama cha upinzani. Shetani sisi tukimpinga hatuna urafiki naye, na mstari unatuambia tumpinge shetani. Na kakipengele kale kanakoambatana na sentensi ile, mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Kupinga maana yake ni kukemea, ni kukaripia, ni kutukana, ni kugombeza, ni kuzuia, ni kuondosha, ni kudhibiti. Hayo maneno yote yanamaanisha kupinga. Ukikutana na mtu akasema ni mpinzani wako, maana yake hakubaliani na unayoyasema, hataki kuona mafanikio yako, hataki kuona ukiwa salama. Yeye ni mbaya wako, ndio maana anaitwa mpinzani. Yeye furaha yake ni kuona wewe unashindwa. Shetani upinzani alionao juu yako ni wa kuhakikisha haufanikiwi, ni wa kuhakikisha haupati maendeleo, ni kuhakikisha unakaa katika mateso, ni kuhakikisha mambo yako hayaendi. Ndio maana mstari ule unasema sasa na wewe mpinge. Ukisema nampinga shetani, maana yake lisitokee lolote la shetani likatimia ukiwa unaona. Si tu kwako, hata katika mazingira yako na wote walio karibu na wewe. Mimi nikisema shetani ni mpinzani, ni adui yangu, sitaona raha nikiona namnyanyasa yule. Why? Ni mpinzani wangu. Furaha yangu ni kuona anashindwa kila mahali, ni kuona kila anayemshambulia anamshinda. Hiyo ndio raha ya kuwa mpinzani. So jioni ya leo maombi tunaenda kuyaomba, au kilichotuleta kanisani, si wewe kujiombea peke yako wewe kama wewe, lakini kumpinga shetani kila anakojitokeza ashindwe kwa jina la Yesu. Hebu sema shindwa shetani.
Shindwa shetani.
Popote pale, iwe kwa ndugu yako, iwe kwa mke wako, kwa mume wako, kwa rafiki yako, kwa jirani yako, popote anakopita tumdhibiti, tumwambie shindwa shetani. Na furaha yetu iwe katika kuona shetani anashindwa. Hafanikiwi kwa wanafunzi, hafanikiwi katika ndoa, hasifanikiwe katika wafanyabiashara, hasifanikiwe kanisani, popote pale shetani ashindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndio maana ya ile sentence, mpingeni huyo. Wote tumepewa amri ya kumpinga, na mstari haujasema mpinge maishani mwako, apingwe kila mahali. So maombi ya jioni ya leo unapaswa kumpinga. Hata ukiona rafiki yako, jirani yako haombi leo, na kuruhusu mwenyewe muwekee mkono, mwambie shetani maishani mwako ashindwe kabisa.
Amen.
Maishani mwako ashindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Maishani mwako kwa ajili ya Oh yes.
Unapaswa kufanya biashara, wewe unapaswa kufanikiwa kimaisha, unapaswa kuendelea mbele, shetani ashindwe. Si maombi ya mtu mmoja mmoja kivyake vyake, ni maombi ya timu. Yeyote ambaye shetani amekuandama leo, tunasimama kama jeshi tumpinge na ashindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema tena, shindwa shetani.
Shindwa shetani.
Lakini mstari umeweka kipengele pale, umeweka sharti ili kumpinga shetani. Umesema mkiwa thabiti katika imani. Mkiwa thabiti katika imani. Meaning huwezi kumshinda shetani, huwezi kuweka upinzani ukamshinda shetani kama katika imani yako wewe si thabiti. Imani thabiti ni imani ya aina gani? Ni imani yenye sauti. Ni imani inayotamka, inanena, inaongea, inasikika. Maombi ya upinzani si maombi ya kimya kimya ya mnong'ono, ni maombi ya kutangaza na kuondoa nyumbani kwangu, na kutoa katika familia yangu, na kuzuia usikae kwa watoto wangu, na kuondosha katika idara yetu, na kutoa katika familia yangu, na kuondosha katika mifugo yangu, na kutoa katika mashamba yangu. Imani thabiti ina sauti. Imani thabiti ina nini? Maombi tunayoomba leo, sauti inayopaswa kusikika kwako ni sauti ya kukemea, shindwa adui shetani, na kuapisha kwa jina la Yesu. Usionekane kwa watoto wangu mimi Warren, toka katika familia yangu, na kuzuia kila upande. Ndicho kinachoitwa sauti ya imani thabiti, si sauti ya kimya kimya. Okay? Sauti ya imani thabiti ni sauti ya kuamuru. You command.
Kwa kila mmoja unapokuwa unaomba, natamani nikusikie ukimwamuru shetani na kuamuru utoke katika mwili wangu, achia kazi zangu, achia kazi za mikono yangu. Wewe kama wewe, hata kabla mimi sijakuombea, wewe umkemee, ni ishara ya kwamba una imani thabiti.
Amen.
Sauti ya imani thabiti ni sauti ya kulazimisha. Mtu aliye na imani thabiti haombi maombi ya kubembeleza. Kwa nini shetani amewaonea watu wa Mungu? Mara zote wanataka waombe maombi ya kumpapasa shetani. Shetani, wewe unanitesa sana. Mungu naona, unaona wanavyoniloga. Leo si maombi ya namna hiyo, ni maombi ya kulazimisha na kulazimisha uachie maisha yangu. Mwezi huu hautapita kabla ya kuona hiyo kazi yangu. Sitamaliza semesta hii nikiwa na feri kama zilizopita, na kulazimisha adui toka maishani mwangu kwa jina la Yesu Kristo. Unanielewa vizuri?
Amen.
Imani thabiti.
Oh yes.
Imani thabiti ni imani yenye vitendo. Vitendo, si tu vitendo, vitendo vya ujasiri. Inaonekana. Aliye na gonjwa anasema nanyanyuka, sawa nasikia maumivu but I'm getting out from there. Ina vitendo vinavyoambatana nayo, si tu vitendo, lakini vitendo vya ujasiri. Wanachotarajia huwezi kukifanya, unakifanya as long as unasema ninayo imani. Wewe unatafuta nini? Hicho ndicho kiweke katika maombi, na usijali, haumuombi huyo jirani yako, unamwomba Mungu ndiye asikiaye maombi. Na tumesema maombi ya leo tunampinga shetani kama amekuzuia kupata ujauzito na kuruhusu kuomba ukitembea hivyo ukisema ninayo hiyo mimba, si tu mimba, ina double mapacha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ukitoka hapa uende uongeze na vitendo vingine kule nyumbani kwako. Umenielewa?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watu wengi wana imani lakini imani yao i moyoni. Imani thabiti haikai moyoni. Imani thabiti inakaa vinywani mwetu. Imani thabiti iko mikononi mwetu. Imani thabiti miguuni petu, haikai moyoni. Kumpinga shetani haumpingi tu kwa maombi ya moyoni. Tunaomba kwa makelele kwa sababu adui yetu sio mstaarabu. Nisikilize mtu wa Mungu, shetani sio gentleman. He is very rough and he is after your life.
Oh yes.
He is after your life. So unapokuwa unaomba, omba ukiwa unamaanisha kile unachotaka kukiona kiweke katika vitendo. Kila mmoja ana miguu, lakini Mungu haongozi miguu, anaongoza hatua. Kwa hiyo ukitaka Mungu akujibu, weka hatua, si tu miguu. Biblia haijasema Mungu huongoza miguu yako, kwa sababu wewe una miguu, yule ana miguu. Anaongoza tu wanaopiga hatua, na ile hatua ndio kitendo cha ujasiri. That is faith. Ni imani thabiti. Kitu cha tatu ambacho imani thabiti inacho, the third thing utakachokiona kwenye imani thabiti ni imani inayorudi au inayokumbuka au inayonukuu chanzo chake. Ni imani isiyoachana na chanzo chake. Ukisema I have strong great faith, je, chanzo cha imani yako nakijua? Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5. You must know the source of your faith. Na unaposimama kusema naomba kwa imani thabiti nikimpinga shetani, je, what is your best? This is what the Bible says. Nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza kwa bibi yako Lois na kwa mama yako Eunike, nami na sadiki wewe nawe unayo. Paulo anamkumbusha chanzo cha imani yake. Anamwambia hiyo imani inayokuona nayo unayotembea nayo ilianzia kwa bibi yako. Hiyo imani unayoiona ilikuwa kwa mama yako. So you have strong faith kwa sababu tuna mahali tunakoitrace. We can see nani alikufundisha imani, misingi yako ya imani ni ipi. So imani thabiti ina chanzo. Huwezi kumpinga shetani juu juu, ndio maana mara zote amekushinda. Ibada ya leo katika maombi niliwaambia ujumbe wangu au utakachokiomba ni swali. Yu wapi Mungu wa baba yangu? Narudi katika chanzo cha imani yangu. So ukisema unayo imani, lazima uhakikishe kwamba imani inayohitaji siku ya leo, imani inayomkamata nayo shetani ni imani ile ile kama mchungaji wangu alionayo, ni imani ile ile tunayosimama nayo.
Ni imani ambayo ni ya mtu ambaye atasema nasimama katika madhabahu hii kivipi? Naijua imani yangu katika madhabahu hii, siyumbishwi. Katika kanisa hili tunaishije? Sisi tunaishi kinabii, hatupigwi kijingajinga, hatushindwi namna hii. Why? We have our faith strong and solid. Paulo anamwambia Timotheo, imani ninayoiona kwako najua ilikotoka. Muulize jirani yako, imani yake imetoka wapi? Mwingine anaweza akawa yeye ana imani ya kumpinga shetani. Shetani hata kaa aokoke, na shetani haelewi lugha ya kistaarabu, anaelewa fire, anaelewa moto, anaelewa toka, anaelewa shindwa, anaelewa mishale. Shetani hata kaa aokoke, never. So ukiona mtu ana imani ile ya kumwombea aokoke, don't pray with them. Wewe kama umechoka kunyanyaswa na shetani, ibada ya leo inakuhusu sana. Mimi kama mimi nimechoka kuona washirika wangu mmechoka namna hii. Nimechoka kukuona hauna kazi mwaka kwa mwaka. Nimechoka kukuona unatembea kwa miguu kama ng'ombe. Nimechoka kukuona na magonjwa kile itwapo. I'm tired of that. Ni wakati shetani apigwe. You must get to a point and you say, I'm tired of suffering of this problem. Kila unapoamka asubuhi, kila unapokuwa unafunga siku yako, kila unapopita mwambie Mungu ni rehemu kwa wingi wa fadhili zako, nidumu katika mapenzi yako. Lakini palipo na upinzani mbele za shetani, hatuombi rehema, tunampinga aachane na maisha yetu. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Finally, imani thabiti ni imani yenye agano nyuma yake. Is a faith which has a covenant behind it. Mstari umesema mpingeni huyo shetani mkiwa na imani thabiti. So najaribu kuonyesha imani thabiti ni nini. Imani thabiti ni imani yenye agano nyuma yake. Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 mpaka 25. Kutoka 2:23 mpaka 25. Biblia inasema, na kisha baada ya muda yule mfalme wa Misri akafa, na Waisraeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa. Wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Hold it there. Neno kuugua maana yake wakataabika, wakasumbuka, wakateseka, wakapitia hali ngumu. Na walipopitia ile hali ngumu mno, Biblia inasema wakalia kilio kikubwa, wanaume kwa wanawake, kwa watoto, kwa vijana, wakalia. Na walipolia kwa sababu ya ule utumwa, kilio chao kikamfikia Mungu juu mbinguni. Verse number 24 says, Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Pamoja na kilio chao chote, Mungu alikuwa anatafuta jambo moja tu. Sawa, mnalia sana, kilio chako nyuma yake kuna agano au unalia tu? Mungu asumbuliwi na kilio chako. Nisikilize mtu wa Mungu, kama nyuma ya kilio hakuna agano, haangaishi na lolote lile. Mungu haangaishi na machozi. Nimelia sana, Mungu unaona machozi yangu. Wengine mpaka wanaandika kwenye mitandao, machozi ni sale, sio na maneno ya kuyatamka. Nani kakudanganya? Machozi ni hisia zako kwa umbo la kimiminika cha majimaji. Ni hisia zilizotokea kwa umbo la kimiminika cha majimaji. Ni hisia, si maombi. Maombi tunayasema, you pray, you make sure. Unalia huku unamwambia Mungu nione, Mungu nione, Mungu, lakini unalia tu, unaulizwa ni nini, unalia tu. Lijifunze kusema, kilio chako kiambatane na maneno yako. Usipokuwa na agano, make sure you pray and hide behind the covenant. Walilia sana, kilio Mungu akakisikia. Katika kulia kwao na kuteseka kwao, Mungu anatafuta kitu hichi. Je, kuna agano? Hao wanaonililia hao kwamba wameteseka sana na biashara, je, nyuma yao kuna agano? Wameomba miaka hii yote, je, nyuma yao kuna agano? Nimekuambia leo tunamuita Mungu wa baba zetu. Naambia Mungu wa baba yangu Meja Wanu, uko wapi? Walipolia kile kilio, mstari unaofuata wa 25 unasema Mungu akawaona wana wa Israel na Mungu akawaangalia. Wao anawaona na kuangalia, Lakini kitakachomsukuma afanye jambo ni agano tu, sio kilio chao. Kitakachomsukuma Mungu aangalie hali yako, is there a covenant behind your cry, behind your faith, behind your prayer? Kama halipo, unaye baba yako. Wewe unaweza ukawa huna agano na si imara, wewe mwenyewe unajua umejiahidi vitu vingapi ukawa unajigeuka wewe kama wewe. Umejisaliti mara ngapi? Ukaweka kahela ukasema hela ni akiba yangu, walai mdomo wangu usiniponze, inaificha nitanunulia kiwanja. Ukaiweka vizuri ukaficha, hii haiguswi na mtu. Ilipita wiki ngapi? Ukaenda kwenye kibubu cha watu ukapasua, ukachomoa msumari mmoja, wasema natoa mmoja ili nichomoe teni tu. Ukachomoa msumari mmoja, ukachomoa teni. Baada ya wiki kadhaa ukasema teni nyingine nitarudisha tu. Baada ya muda mfupi nitarudisha tu, nitapata. Leo hii kibubu ni mwezi wa 3 tu, kitupu, mende wamejaa mle ndani. Sasa kama wewe hujaweza kutimiza ahadi ulizojiwekea mwenyewe na vile ulizojiwekea mwenyewe, maagano uliyojiwekea mwenyewe, mwaka huu nikinywa pombe walai koromeo lichomoke, umekunywa mara ngapi? Wewe umejiahidi vitu vingapi ukawa unajigeuka wewe kama wewe? Sasa utaniambia una agano na Mungu ambalo liko imara? Umlilie Mungu kwa agano lako na Mungu? Muulize jirani yako, kweli una agano na Mungu wewe?
Wewe.
Lipi? Muulize lipi wewe, lipi, lipi, lipi? Lipi unalo? Ndio maana maombi yote unayoomba ni ya kilio, kwa sababu wewe unajijua si mwaminifu. Mungu amekuwa mwaminifu all along. Ndio maana tunapokosa uaminifu sisi kama sisi tunajificha nyuma ya agano baba zetu walioingia nalo na Mungu, na tunamwambia Mungu nakuita, heshimu agano liloingia nalo na mtumishi wako ambaye mpaka leo umethibitisha kwamba u pamoja naye. Mimi sijui baba wako wa kiroho, sijui mama yako wa kiroho yukoje. Namjua wa kwangu anaitwa Major Prophet Shepherd Bushiri.
Oh yes.
Nimeona akipigwa mishale akabaki amesimama.
Oh yes.
Nimeona wakimgeuka wakimsaliti wakaanguka, yeye akabaki imara.
Oh yes.
Nimeona serikali zikiungana zikashindwa akazisaidia yeye.
Oh
God is on his side. Lile agano ni imara. Sina budi kusema Mungu wa Major One, na mimi nishindie hawa watesi, wapinzani hawa wadogo wadogo, hawa wasoko mjinga pale, hawa wapinzani wadogo hapa wa town, nipe ushindi wewe uliyempa Bushiri ushindi.
Oh yes.
Why? Nimemwona akimshindia. Ndio maana wana wa Israeli wanapolia wanamwambia Mungu tuone. Mungu anaangalia, anatafuta agano, akakuta wao kama wao hawana solid covenant. Akarudi vizazi nyuma, akakuta kuna agano kati yake na Ibrahimu, akakuta kuna agano kati yake na Isaka, akakuta kuna agano kati yake na Yakobo. Akasema kwa sababu ya wale na watoa Misri, na akawaambia waruhusu watoke waende waniabudu ili na wao waingie agano lile. Kinachowatoa wana wa Israeli Misri ni agano la baba zao,
Oh yes.
sio maombi yao. Inawezekana kitakachokutoa katika mateso hayo sio maombi yako, ni agano Mungu aliloingia na baba zako. Katika Biblia ukisoma Luka 19 kuna mstari kuanzia wa 5 mpaka mstari wa 9. It is so surprising of one man ambaye jamii yote ilisema huyu hafai kusaidiwa huyu. See what the Bible says. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Leave it there. Mumewahi kusikia kisa cha Zakayo ambaye umaarufu wake ulitokana na ufupi wake? Yule bwana umaarufu wake kwenye Biblia ni ufupi wake. Kataabika na matatizo ya siri. Ni mkuu wa TRA kituo cha pale Nazareti, ni mheshimiwa, anapiga kodi, anapata hela kwa watu wenye biashara kubwa, lakini moyoni mwake anajua na tatizo ambalo hakuna ninayeweza kumsimulia kulingana na cheo changu, kulingana na umaarufu wangu, sina mtu ninayeweza kumwambia ninayopitia kwa siri. Akasikia habari za Yesu kwamba Yesu anaweza kusaidia hata wale ambao hawajawahi kumfuata sana. Biblia inasema Zakayo kwa ufupi anafuata kwa nyuma, haoni kitu, akakimbia mbele, akapanda juu ya mkuyu, akachuchuma pale, akasubiri, akasema mimi ninachotaka ni kumuona huyu anayeweza kunisaidia. Zakayo kuomba prayer yoyote, anakimbia aseme acha nimuone.
Kama kuna uwezekano nitamtafuta, kama ni mheshimiwa mwenzako. Akatulia juu ya mti. Pale Biblia inaposema Yesu katika kuja kwake akafika pale mti ulipo, na Biblia inasema Yesu alipofika pale akatazama juu, akamuona Zakayo, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Leo nakuja nikae na wewe, uniambie haja ya moyo wako. Mstari unaofuata unasema Zakayo akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Verse number 7 says, hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi, huyo hastahili kusaidiwa, huyo Mungu hapaswi kumponya huyo, gonjwa alilonalo alitafuta mwenyewe. Kuna watu wanaona wewe haupaswi kusaidika kibiashara, wanasema wewe haupaswi kupona, wanakumbuka kimbia kimbia zako zote. Yaani wanaona wao hufai kusaidika, wanakuona matatizo yako umetafuta mwenyewe, wanaona yanayokusibu wewe mwenyewe umechangia. Na watu wengi ndivyo tulivyo, najikuta linalokutesa leo, ukiangalia nyuma unaona ulichangia mwenyewe, ulilitafuta. Jana nilikuwa nawafundisha hapa nikawaambia, mwingine wewe mwenyewe ndio ulienda ukapigana na mtu, sasa hivi una kesi. Wewe ndio uliandika resignation letter ukatoka kazini, sasa hivi unateseka. Kule uliko resign akikuona unasota anasema akome ili atuheshimu. Si alileta kiburi akajifanya anajua sana, acha anyooshwe. Wanaona wewe haufai kusaidiwa. Lakini ona mstari unachosema, mstari wa 8. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya kitu kwa hila namrudishia mara 4. Pale anaomba maombi. Go back to that verse. Yeye anaomba maombi akifikiri maombi yake ndiyo yatakayojibiwa kwa sababu ameomba. Kama wengine tunavyojiamini sana katika maombi yetu. Listen to me, usije ukajiamini sana mbele za Mungu. Yaani ukawa na ujasiri kwamba nikiomba Mungu ananijibu kwa sababu mimi ni mwenye haki, kwa sababu nimeokoka, kwa sababu nanena rakashakatarabaz. Ndimi zingine ni tupu. Mungu akizisikia anaona sina haja ya kukujibu rakashakata zako hizo. Na kujibu kwa lipi? Why should I answer you? Kwa nini nikujibu? So Zakayo anaona akimwambia Yesu, nitatoa hata nusu, nitaweka sadaka yangu, Mungu Yesu atasema, oh, kwa sababu umeahidi sadaka na kujibu. Nao. Ona mstari unaofuata wa 9. Uone kinachomsukuma Yesu amjibu. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abraham. Si kwa sababu ya prayer yake, si kwa sababu ya sadaka aliyoahidi, lakini ni kwa sababu ni mwana wa Abraham. Wokovu ukufikie leo kwa sababu we ni mtoto wa Major One. Wokovu ukufikie leo kwa sababu we mtoto wa Major One. Ndio maana nimewaambia kinachotuleta leo kumuita, mwambie uko wapi Mungu wa baba yangu? Kwa nini niteseke hivi na upo Mungu wa baba yangu? Ufunguliwe kwa sababu we ni mtoto wa madhabahu hii. Ndio maana ya mstari ule. Wokovu akaupata Zakayo kwa sababu ni mwana wa Abraham. Pamoja na kuwa watu walikuwa wanasema hafai kusaidika huyo, huyo ni mwenye dhambi, huyo ni mtu aliyeturusha hela zetu sana, huyo ni tapeli mno. Kuna watu wanakuona usaidike, we ni tapeli, we ni muongo, we haufai. Uambie ni mtoto wa madhabahu hii, mimi ni mtoto wa Major One, nitasaidika under the anointing of my father Major One. I decree and I declare, kila mzigo mzito utoke mabegani mwako. We ni mtoto wa nyumba hii, usaidiwe na Mungu wa madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo. Kwa imani sema amen.
Amen.
Nafikiri mmenielewa vizuri imani thabiti maana yake ni nini?
Oh, yes, sir.
Nimesema imani thabiti, cha kwanza ni imani yenye sauti, inanena. Inanena nini? Inakemea, inaamuru, inalazimisha. Cha pili, imani thabiti ni ipi? Ni imani yenye vitendo vya ujasiri. Cha tatu nimesema imani thabiti ni imani isiyosahau chanzo chake. Na cha nne nimesema imani thabiti ni imani iliyo na agano nyuma yake. Na nimesema agano lile kama la kwako alipo, msimsahau Mungu wa baba yako. Mwambie Mungu wa baba yangu, nisaidie, si kwa sababu nastahili, kwa sababu una agano na baba yangu. Kila mmoja sema amen.
Simama kwa miguu yako kila mmoja. Just be on your feet. Unapoinua juu, nataka ujione uko madhabahuni pa Bwana, mbele za Mungu anayesaidia watu wake, si kwa sababu wanadamu wanawasapoti kusaidiwa, lakini kwa sababu ni watoto wa madhabahu hiyo. Nataka ujisalimishe hata kama hujaokoka. Cha kwanza kinachopaswa kuwa kinanena moyoni mwako, Mungu najisalimisha kwako madhabahuni pako. Inawezekana sina haki ya kupona ugonjwa huu, nikikumbuka nilikoutoa, nikikumbuka mateso yalivyonianza. Mimi mwenyewe nilienda kwa waganga, wakanipa majini, wakanipa vilivyotumia. Leo hii na mateso mwilini mwangu, sistahili kupewa, lakini kwa sababu ni Mungu wangu katika madhabahu hii, Mungu nikumbuke. Mungu wa baba yangu usinipite, usiniache na teso hili, usiniache na mzigo huu, usiniache na nira hii, usiniache na mateso haya, usiniache na machungu haya, usiniache na uonevu huu, kwa jina la Yesu Kristo. Nataka umtazame Mungu katika macho yako ya rohoni, umwambie Mungu, niokoe na unikomboe, unifungue, uniweke huru na mzigo huu mzito. Wengine ni laana zimetamkwa na watu, marafiki, ndugu, wachungaji, wengine watumishi wa Mungu kabisa. Akaamua akakutamkia laana, akasema hautapenya, akasema hautavuka, hautakuona mema mpaka urudi kwake. Wao sio Mungu. Mungu ndiye anayeponya watu wake, Mungu ndiye anayefungua watu wake. Mwambie Mungu, nitendee, kwa sababu mimi ni mtoto wa madhabahu hii, kwa sababu mimi ni mtoto wako. Usiniangalie mimi, liangalie lile agano ulioingia na baba yangu, lile agano la damu ya Yesu, damu iliyomwagika msalabani. Yesu, usinipite. Sema na Mungu kila mmoja, just speak to him. Mwelezee Mungu ni wapi unatamani akuguse. Where do you want him to touch you? Where do you want deliverance? Where do you want him to show up? Ni wapi unahitaji msaada wake? Ni wapi unahitaji aingilie kati? Sema naye, mwambie Mwokozi. Just speak to him, speak to him, speak to him. Mwelezee wewe, mwambie Bwana, nafungua moyo wangu, na uweka wazi mbele zako, naweka wazi moyo wangu, wewe uniguse jioni ya leo, unifungue e Mfalme, unitetee e Bwana. Imetosha kung'ang'ana, imetosha kukosa kazi, imetosha magonjwa haya, imetosha mateso haya, imetosha umaskini huu, imetosha utasa huu. Mwambie Mungu, paza sauti yako kwa imani thabiti. Mwambie Mungu, uko wapi Mungu wa baba yangu? Niko madhabahuni pako jioni hii. Mungu wa baba yangu, jionyeshe. Tenda Mungu wa baba yangu. Show up the God of my father. Show up the God of my father. Show up the God of my father. Jitokeze Mungu wa baba yangu. Tenda yale uwezayo kutenda. Nimesikia habari zako. Leo nikuone maishani mwangu. Yatende kwako mimi. Yatende kwangu mimi. Nimekuona ukiponya, nimesikia ukifufua, nimekuona ukitetea, na mimi leo nitetee. Mimi ni mwanao e Bwana, mimi ni mtumishi wako, mimi ni mtoto wako kabisa. Uko wapi Mungu wa baba yangu? Where are you God of my father? Uko wapi Mungu wa baba yangu? Uko wapi Mungu wa baba yangu? Husika na maisha yangu, fungua vifungo vyangu, ondoa nira begani, ondoa nira shingoni, ondoa magonjwa juu yangu, ondoa mateso juu yangu, ondoa maskini kwangu, ondoa uovu kwangu, kwa jina la Yesu Kristo. Pray. Tangaza mwombe Mungu kwa imani. Imani thabiti, imani thabiti, imani thabiti, imani thabiti, imani thabiti. Imetosha kusumbuka, imetosha kuhangaika, imetosha kuchekwa, imetosha kusimangwa, imetosha kudhalilika, imetosha kudharaulika, imetosha kuonewa, imetosha madawa, imetosha sindano, imetosha sindano, imetosha hizo sindano, imetosha kulogwa, Yes, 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 yes. Keep on praying. Yaombe kwa imani. Imani thabiti. Imani thabiti. Imani